Dada Glory, habari yako dada G?
Ndio. Salama.
Unaendeleaje wewe?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Ile pati ambayo ulitayarisha ile pati imenigusa ile. Ile pati ambayo ulitayarisha kwa ajili ya kumpongeza birthday, ilikuwa birthday ya huyu dada eh? Ilikuwa birthday ya Haika. Kwa hiyo ukawa umemwalika rafiki yake na Raymond, sio hivyo eh? Raymond akawa amekuja. Alafu ukamwalika,
Nilimwalika rafiki yake na Raymond, then Raymond ndo akaja na rafiki yake.
wewe ulimwalika rafiki yake na Raymond, ila jamaa akasema bwana nahitaji company. Bwana Raymond nisindikize kule kuna ka birthday party. Ilikuwa wapi birthday party?
Mbezi Beach Jogoo.
Ilikuwa wapi?
Mbezi Beach Jogoo.
Mbezi Beach Jogoo.
Ndio.
Leo sasa hatimaye birthday party ile, mialiko ile imezaa matunda. Una nini cha kumwambia Deborah na Raymond? Shika tu mic.
Kwa kweli mimi nawafurahia sana na ninamtukuza Mungu kwa ajili yenu. Nimekuwa shuhuda mzuri wa safari yenu. Ninawafurahia sana, nawapenda na nawatakia kila la heri. Mungu akawe kila kitu kwenu.
Amen. Asante sana. Dada, habari yako Haika?
Salama.
Birthday yako ilikuwa ni tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Tarehe 19 mwezi wa 8.
Tarehe 19 mwezi wa 8. Na leo tuko hapa ukumbini, birthday yako ile imezalisha penzi ambalo tunaliona. Yuko Deborah na yuko na Raymond pale. Wewe baada ile birthday ulijua lolote kuhusiana na kuanza kufahamiana kwao?
Yes, nilijua.
Wewe ulijuaje juaje? Haika mpana wewe. Wewe ulijuaje juaje?
Kwa sababu kulikuwa kuna group la ambalo li connect watu wote walikuwa wamefika siku hiyo. So shemeji yangu, anko wangu akawa anajaribu kumgusia sana Deborah. Yaani tunaleta mada lakini yeye yupo na Deborah tu, ana comment kitu, anamtag Deborah, Deborah. And baadaye I think alisema sijui niingie inbox na Deborah, I don't know, I think something like that. Lakini tulijua tu kwa kuna kitu, kwa sababu the same day ambako kuna birthday tulikuwa tunaona alikuwa anasogea sogea.
Alikuwa anamchangamkia sana Deborah.
Yes, alikuwa anamchangamkia sana.
Baada hapo akawajoin wote waliokuwa wamehudhuria kwenye group moja, Friends of Haika, wakaanza mkawa mna chat, mnatuma, mnataniana na nini.
Ndio. Yes.
Deborah akituma message pale, mtaalamu ana reply fire fire nini, maimoji.
Yeah.
Una nini cha kuambia leo hii?
Kikweli akipangacho Mungu binadamu hawezi kukipangua.
Amina, amina, amina.
And na kiukweli mahusiano yao ni ushuhuda tosha kama alivyosema. Unajua sisi ilikuwa ni birthday yangu, lakini baada ya muda tumekutana. Ilikuwa ni sherehe ya mtu mwingine I think, lakini wakawa tayari wameshaanza mahusiano. And sisi tukaona kwamba ilikuwa ni baraka. Unajua kitu ambacho kinatokana na marafiki. Sisi siku hizi tunakosea mahali tunakopata wenza wetu. Lakini mnapokuwa mmejumuika sehemu moja, watu mnafahamiana, alafu mmoja wenu akatokea amechaguliwa na mwenzake hapo, kwenu inakuwa ni furaha sana. So mimi kikubwa cha kuambia kiukweli, nawapenda sana anti yangu, nawapenda na anko wangu. Wewe umefanyika baraka sana kwenye maisha ya anti yangu, umetuletea baraka kubwa. Unaelewa what I mean. Niwatakie kila laheri. Najua Mungu ana makusudi yake mpaka hapo mlipofikia. So endelea kuishi katika kusudi la Mungu. That's all I can say.
Amina, amina.
Nawapenda.
Makofi tafadhali. Na nikikuangalia dada Haika mkononi naona una pete ya uchumba na pete ya ndoa.
Ndio.
Umedumu kwenye ndoa kwa miaka mingapi sasa?
Huu ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Unawaambiaje sasa wanandoa wapya hao? Hebu waambie raha za kwenye ndoa.
Cha kuambia ni muwe marafiki. That's all matters. Muwe marafiki. Ndoa haina formula, I can say. Kikubwa ni Mimi naongelea kwa upande wangu mimi ni urafiki. My husband is my best friend. Kwa hiyo tunacheka, tunafanya nini, mkikwazana, usikubali usiku upite bila kuombana msamaha.
Usilale umenuna.
Yes, usilale umenuna hata kama mwanaume amekukosea. Wewe kama mwanamke ndo kiungo cha familia na wewe ndiye ambaye unaitunza ndoa yako. So kwa kusema hivyo, kuwa mwepesi wa kujishusha. Kwa sababu at the end of the day huyo ni mume wako. Hata ukiamua umkomoe, unune, ufanye nini, it's not going to help, zaidi utajiumiza wewe na unamkaribisha shetani aingie ndani. Kwa hiyo kwenye ndoa unahitaji kuwa na hekima na mwanamke ujishushe. Kikubwa zaidi muwe marafiki. Usitafute rafiki nje, kuwa rafiki na mwenza wako ndani.
Na mwenzako.
Yes.
Amina. Asante. Makofi mengi, makofi kwa dada Haika. Kupitia birthday yake Haika ndipo ambapo wawili hawa walipata nafasi ya kufahamiana. Dada Grace.
Hey.
Wote utajua kinachoendelea hapa. Habari yako?
Nzuri.
Uko vizuri?
Vizuri sana.
Ulifahamiana vipi na Debora?
Mimi na Debora tumefanya kazi pamoja. And kama kwa mwaka mmoja hivi, Sinotan. Yeah, yeye alikuwa chini yangu, mimi namfundisha. By the time Debora alikuwa ameajiriwa kama account assistant. Kwa hiyo nilikuwa namuelekeza kazi. So she's obedient and she's nice, very heartful.
Asante. Bora umekaa naye karibia mwaka mzima. Wakwe zetu wale wakwe zake Debora, inawezekana wamfahamu vizuri Debora. Hebu mwambie Debora ni binti wa namna gani?
Yaani bila kupepesa macho. Debora ni mtu anasali. Anamjua Mungu vizuri. Yaani she knows about God and she loves God. That's what I love about her.
Wow.
And Debora ni mtu mnyenyekevu. Sio mgomvi. Yaani sio mgomvi kabisa. She would rather leave the place if the table does Yeah, there's no peace.
There is no peace.
She leaves. Alafu kitu kingine, Debora ni mtu ana upendo. Mimi nakumbuka wakati namjua Debora, yani kuna times nilikuwa napitia ngumu sana. She would leave everything for me. Ndio maana na mimi I left everything for her.
Everything for her.
From day one, she left everything for me. I truly love you, girl. Yani nilikuwa tena, she was one call away. She knows I've been through shit and she was there for me. So one thing namwambia, I didn't do this because actually I have a lot of friends. Lakini among huyu sio rafiki yangu tena, ni mdogo wangu. Alafu about Debora pia kitu kingine, ana adabu. I think she's not acting. Kwa sababu if she was acting, unajua act inaisha, eh?
Yeah, inaisha.
Yeah, lakini yeye ha act. Ana adabu, yani ana unyenyekevu, yani fulani hivi mpaka unavutia yani. Unaelewa? Yani you tamani kuwa na yeye. Lakini kitu kikubwa kikubwa kuliko vitu vyote, anampenda Mungu. Yani hiyo ndio inamaliza yote.
Amina.
Yeah.
Ni ishara nzuri kwamba wazazi wamemlea vizuri. Tuwapige makofi tafadhali wazazi wa kina Muro, asanteni sana kwa malezi mazuri. Ni imani yangu inawezekana wakwe zetu mnayasikia haya, mnamfahamu binti sasa, yale ambayo alikuwa huenda hamjayasikia ama hamjayafahamu vizuri. Tumalize.